Msichana huyu au dada huyu amepotelewa na mtoto wake, na mtoto wake ameibiwa kwa sababu mtoto wake ni mdogo. Hatuwezi kusema kwamba kametembea kenyewe kwako kakaondoka, hapana. Ni kwamba kuna mtu kamchukua, na ni mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi. Na mtu ambaye anahisiwa kumchukua mtoto huyu ni mwanaume wa mamake, yani sio baba wa mtoto, bwana wa mama ambaye ndo kama mlezi wa huyu mtoto, ndo alomchukua na kuondoka naye. Na wanamuhisi hivyo kwa sababu kwa mujibu wa mama anadai kwamba baba alikuwa amemwahidi kwamba nitakuonyesha. Kwa hiyo nitakuonyesha, nitakuonyesha, ndio hivyo mtoto akawa haonekani. Inawezekana kweli huyo mwanaume akawa hahusiki, lakini kwa sababu alisema, kwa hiyo kidogo yeye ndo anaweza akawa kama mtuhumiwa wa kwanza. Yaani watu wana connect sasa maneno yake na kilichotokea. Sasa msikilize mwenyewe msichana jinsi anavyozungumzia mazingira ya mtoto wake kupotea, japo yeye alikuwa hayupo, alikuwa yuko kazini, lakini alivyorudi aliambiwa kwamba watoto walikuwa hapo na watoto wenzie anacheza, lakini baadaye mtoto akaja kutwa haonekani. Mpaka leo hii tunavyozungumza ni mwezi karibia na wiki mbili, mtoto huyu hajajulikana yuko wapi. Msikilize hapo mama mtoto akiwa anaelezea.
Mi nilikuwa kazini, nikaja kupigiwa simu mtoto wako kapotea. Nilivyorudi kweli nikakuta mtoto kapotea, tukatafuta kutafuta hatukumpata. Tukajaribu kuangalia ni nani ambaye mwenye ugomvi na mimi ambayo labda tunaweza tukamuhisi. Yupo tuliomuhisi ambaye ni baba yake mlezi. Na kuna vitu ambavyo vinaashiria kwamba yeye anahusika kwenye hili swala. Visa vyake kwamba alikuwa anataka mimi nitoroke nyumbani nikakae naye. Mimi nikamwambia siwezi kufanya hicho kitu. Afate taratibu, lakini hakutaka hivyo. Tukagombana tukagombana, siku alivyopotea mtoto nilivyokuja kumwambia hakushtuka hiyo taarifa. Afu pia meseji zake zinaashiria kwamba kambeba mwanangu. Pia ana vitisho, amenitisha sana. Kwamba kuna kitu aliniambia nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutosahau kwenye maisha yako. Alivyopotea mtoto ana mwezi na wiki moja na siku 3 mpaka leo. Nilivyoulizia niliambiwa kwamba alikuwa anacheza na wenzie pale ndo anapochezaga. Sasa bibi alikuwa kaingia ndani kumlaza mdogo wangu, ndo anatoka nje anakuta mtoto hayupo. Ndo kuanza kutafuta, ila kuna mbaba alimuona mwanaume ndo kambeba mtoto anateremka naye bondeni. Ila hakujua kwamba ni mwizi, alijua kwamba ni baba yake labda au mjomba wake, hakujua ukweli uko wapi. Mwisho wa siku baada ya kusikia hivyo ndo akasema kuna mtu nilimuona kambeba. Na baba yake mzazi nilikuwa naye kwenye kutafuta, tumetafuta sana. Alipokuja kugundua baba mlezi ndo alombeba, kaachana na hili swala kutafuta. Anachodai mtoto wake anamtaka. Majirani kwa huyo mkaka anapokaa walisema kwamba wamemuona mtoto. Siku niloenda ni jana yake mtoto kasafirishwa, kaondolewa mahali pale. Na mwenyekiti na mtendaji wa kule naye walifanya uchunguzi, nao wakaambiwa bwana mtoto kweli alikuwepo, ila mtoto kaondolewa hapa. Mwanangu ni mwembamba, amesuka vibutu, mrefu, sio mweupe wala mweusi, yani ni rangi na nili maji ya kunde. Anaitwa Hulfat. Yeyote atakayemuona mtoto wangu kama mnavyomuona kwenye picha hapo, atoe taarifa kituo chochote cha polisi au apige simu namba 0623 79 38 60 mwisho. Jina la mtoto Hulfat Bakari. Na hata yule nilimuonyesha anaposhinda mtoto, baba mzazi sikuwahi kumuonyesha. Nilishawahi kumuonyesha hapa ndo anaposhinda mtoto hapa kwetu, nimempeleka hadi kwa majirani zangu kumtambulisha.
Lakini pia vile vile baba ambaye ni kama ndio mlezi wake na huyo msichana wa eneo hilo, na yeye pia alikuwa anazungumzia mazingira ya huyo mtoto kupotea, na bado pia na yeye au na watu wote katika eneo hilo bado wanamuhisi huyo mwanaume ambaye ni wa huyu mwanamke, kwa sababu wanadai kwamba Alimwambia kwamba nitakuonyesha. Hilo neno la nitakuonyesha ndo ambalo limekuwa kama sababu au limekuwa chanzo cha kumponza huyo mwanaume. Msikilize nayo baba akiwa anazungumzia hapo.
Kwa kweli hiyo siku mimi nilikuwa sipo hapa nyumbani, nimetoka nilienda msibani. Wakati niko msibani, kwa kuwa yule mtoto wanamwachiaga bi mkubwa hapa. Kama wanamwachiaga bi mkubwa, kuna watoto wengi tu wanaongea hapa na hakuna wasiwasi aina yoyote, kwa kuwa watoto wengi wanaongea hapa na yule mama akawa hana wasiwasi naye. Sasa katika harakati za kujua watoto wao wako wapi, akaingia ndani kumlaza mtoto mwingine huyo. Mtoto akawa anaongea pale. Sasa katika kuongea pale, anatoka nje tu, anamuona yule mtoto, jamani, anauliza watoto wengine wengi tu, watoto, mtoto huyu yuko wapi? Sema sisi hatujui, wale watoto wengine hatujui. Sasa hatujui, akawa akaanza kuzunguka, jamani, huyu mtoto kaendea wapi? Mbona mtoto hatembei kwenda kokote kule? Sasa katika harakati za kutafuta tafuta, ndio kuna kwa mwingine, kwa kuwa mimi nilikuwa sipo simfahamu, lakini wanasema kuna mtu ambapo amekuja amemchukua hapa, anapita naye anaondoka naye. Lakini sasa sisi tulikuwa hatujui kama ni nani huyu, na tunajua ambapo watoto ni wengi. Sasa cha ajabu tukaja kufikiria kama ni mtu mwenye nia mbaya ya aina yoyote, kwa nini aje amchague mtoto huyu tu? Lakini huyu mtoto inaeleweka ambapo anamfahamu huyu mtu, basi akaondoka naye. Kuna siku amekuja hapa amempiga huyo jamaa huyo anayeishi, akampiga huyu. Baada ya kumpiga huyu, kuna shangazi yake akamwambia, akapigia simu, wewe kwa nini umempiga huyu binti? Anamwambia mimi huyu binti kama wewe ni nani kwako? Sasa mimi shangazi yake. Anasema kama huyu binti nimempiga, basi nitakuja kumfanyia kubwa zaidi kuliko hili niliyompiga. Sasa hazikupita hata wiki haikupita, linatokea hilo. Sasa sisi wote, mimi mojawapo nikamuhisi ni yule, na kwa kuwa kasema nitamfanyia kubwa zaidi kuliko hii. Sasa hili ndio kubwa, kwa kuwa mtu kuja kumwiba mtoto tu hivi, ujue ndio kubwa zaidi aliolieleza kumfanyia huyu. Alafu vitisho alivyokuwa anavifanya yule bwana, yani ni vitisho hata kwenye simu, nafikiri hata hapo Mabatini wao wameona zile meseji zake alizokuwa anamtumia huyu. Ni vitisho, na imethibitishwa kama kweli huyu ni yeye alomtuma, alomchukua huyu mtoto. Maana kutokana na vile vitisho vyake, kwanza amempiga, alafu anasema ninamfanyia kubwa zaidi kuliko hili. Sasa ndio kubwa ile yenyewe aliolisema ndio hili. Basi ndio hivyo. Mpaka hivi tunatafuta sasa, akakamatwa, yuko ndani. Kwa kweli muda karibuni ana wiki, yani mwezi karibuni na wiki moja hivi na siku tatu hivi. Mpaka hivi sasa yani tunakaa kwa kweli, sio huyu mzazi tupu mwenye moyo wa kusikitika kwa mtoto wao. Mimi mojawapo nasikitika kwa kuwa huyu mtoto kwa mfano, sio kwa mfano haswa, katembea kachukuliwa mikononi mwangu. Kwa kuwa huyu bibi amemwamini mama mtoto wangu.
Mpaka dakika hii ambapo tunazungumza, huyo mwanaume amekamatwa, anashikiliwa na jeshi la polisi. Lakini katika mahojiano yake mara akasema yeye hajui mtoto alipo. Kwa hiyo bado wako naye, labda pengine anaweza akasema chochote. Lakini kitu kikubwa ambacho kimemfanyisha yeye mpaka aingizwe ndani au awe mtuhumiwa namba moja ni kutokana na kauli yake ambayo alikuwa ameitoa kwa huyo msichana kwamba nitakuonyesha, nitakufanyia kitu ambacho hutokaa usahau. Na kwa mujibu wake mwenyewe, kama ulivyomsikia mama mtoto anadai kwamba kuna maeneo ambayo mwanaume alikuwa anaenda, wanadai kwamba walimuona na mtoto, na mtu anayesadikiwa kuondoka na mtoto ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume, kwa sababu watu hawamjui kama ni mwanaume wake, lakini alobeba mtoto akaonekana naye ni mwanamume na watu wakajua kwamba ni baba yake. Hayo ndio maneno yaliyopo. Lakini kikubwa mimi ninachoomba, yeyote yule atakayemuona huyu mtoto kama anavyoonekana kwenye picha, basi anaweza akaenda kutoa taarifa katika kituo chochote cha polisi ambacho kiko karibu na yeye. Anaweza akaenda kutoa taarifa kwamba mtoto huyu anatafutwa, kama unavyokaona hapo kwenye picha. Mamake anasema alivyo ndo hivyo hivyo, hiyo picha yake sio ya muda mrefu sana. Kwa hiyo ukimuona huko unaweza ukanitafuta au unaweza ukatoa taarifa polisi ili mtoto aweze kurudi mikononi mwa mama yake, kwa sababu ni mwezi na sasa unakwenda. Alafu ni mtoto wa mwaka mmoja, sio kama mtoto ambaye anaweza kujieleza labda yeye ni nani, mama yake ni nani, inakuwa ni ngumu kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo tusaidiane jamani kwenye hilo ili tumsaidie huyu mama aweze kupata mtoto wake. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.